Ni watu wa misukosuko sana, ni watu ambao tunapitia changamoto, tunapitia shida sana hapa duniani. Sasa ujumbe huu unaosema tunatetewa na Bwana, lazima uelewe kwamba katikati ya changamoto tunazopitia sisi tuliokoka, bado Mungu ana nafasi kubwa ya kututetea sisi. Mungu huwa akiamua kuachilia utetezi ndani ya mtu, hachagui ni mtetee kwa namna gani. Wanadamu wanapokuwa wanataka kukutetea, kuna mambo huwa wanayaangalia. Hata huyo wakili akitaka kusimamia kesi yako na kukutetea, kuna vitu huwa anavihitaji, kuna gharama unatakiwa uingie gharama, umgharimikie ili aweze kusimama na kaitetea kesi yako. Lakini Mungu huyu ni wa tofauti. Mungu yeye huwa angalii gharama kwako na wala huwa hahitaji gharama kwako ili aweze kukutetea kwenye mazingira ulionayo. Kila aliyokoka ni mtu anayepitia changamoto nzito sana. Yeyote aliyeamini anapitia changamoto nzito, anapitia shida, anapitia mateso makali sana, na mateso hayo hawezi akavuka yeye mwenyewe, anahitaji mtetezi atakayeweza kumtetea. Maana kuna wakati unakutana na shida na shida hiyo haiwezi kutatuliwa kwa fedha, inahitaji apatikane mtetezi ambaye yeye ni zaidi ya fedha. Kuna shida zingine ukizipata hauwezi ukatetewa na ndugu, hata ndugu anakuwa si chochote kwenye hiyo shida. Unatamani hata mtu wa karibu aje akutetee kwenye hiyo shida, lakini bado unakuta hana nafasi ya kukutetea. Sasa leo nataka nikuonyeshe, na Mungu ameniambia kabisa kwamba nikuletee hii habari ya kwamba tunaye mtetezi kwenye maisha tulionayo, wala huna haja ya kuogopa, wala huna haja ya kuundaunda marafiki ili uwaweke wakutetee kwenye mazingira magumu ulionayo. Nitakuonyesha habari ya mtu mmoja ambaye alipitia changamoto nzito na Mungu akasimama na akamtetea na maisha yake yakabadilika. Sema amen.